Fulani ambayo naamini watu wengi wataipenda na ni video ambayo itakuwa kidogo ina utofauti tofauti na video ambazo nimezifanya. So hiyo video tutai launch rasmi tarehe 15 ambayo ni Jumapili ijayo pale Kidimbwi. Kwa hiyo ni taarifa ya kwanza nataka mwafikishie watu wangu kwamba video yetu tutaenda ku launch tarehe 15 pale Kidimbwi, na kutakuwa na vitu vingi sana vinaendelea pale, lakini kikubwa tunaenda kuiangalia hiyo video for the first time, na maelekezo zaidi watayapata wakiwa wanaendelea kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii. Na kama nilivyosema, kikubwa ni tarehe 15 naenda ku launch video yangu ya Simuachi, na sababu ya kufanya hivyo kwa sababu hiyo video yenyewe kama kawaida, unajua kazi tunazofanyaga sisi zinakuwa na ubora na kuionyesha tu kwamba ni kitu ambacho kinabidi kinini, kwa sababu naamini ni kitu kikubwa sana, ni video kubwa sana, watu wakiona watasema wenyewe. So nataka hiyo taarifa iwafikie watu wangu. Itakuwa tarehe 15 pale Kidimbwi Beach. Kwa hiyo watu wote wanakaribishwa na nadhani kutakuwa hakuna kiingilio. So everybody ambaye ana hamu ya kuona hiyo video aje mapema, kwa sababu tunajua ile sehemu unapochelewa kuna muda unaweza kupata usikose nafasi ya kuwa comfortable na kuangalia hiyo video. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho mimi ningependa watu wafahamu. Kitu kingine, mwaka huu nitatoa album yangu ambayo jina la album yangu linaitwa King of Hearts. Nadhani mara nyingi watu mko mnaona nikitag. So nitatoa album yangu mwaka huu na siwezi nikasema muda gani, lakini very soon, kwa sababu album ishakamilika kabisa. Na album ina collabs nyingi sana tofauti tofauti. Unajua mimi kwenye muziki wangu nimekuwa, nakumbuka album yangu ya kwanza ilikuwa na collab chache sana, lakini album yangu hii ya sasa hivi itakuwa na collab nyingi na kubwa dunia nzima. Kutakuwa na Marekani, kutakuwa na Afrika, kutakuwa na East Africa, kutakuwa na Jamaica, kutakuwa yani ina album ambayo ina collabs international kubwa, na inaamini itakuwa ni album ambayo itaenda kuongeza kitu kwenye industry yetu ya muziki. So mwaka huu pia album itatoka, na siku chache sana kutoka sasa hivi au miezi michache, mkiendelea kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii mtajua siku gani album itatoka, lakini ni mwaka huu na album ishakamilika. Tuko kwenye asilimia za mwisho kabisa, naweza nikasema ni 98%. Kuna vitu tu vidogo ambavyo vikamilishe ili album iweze kutoka. So album tena ni kitu kingine ambacho watu inabidi wajue mwaka huu. Mashabiki zangu inabidi wakae tayari, wakae mkao wa kula. Nimekaa muda mrefu sana, na nyimbo moja wapo itakuwa kwenye album ni Simuachi, na kuna nyimbo nimefanya na Jack inaitwa I Love You, before sijatoa hii. Hizo ni nyimbo ambazo zitapatikana kwenye album pia. Lakini kuna nyimbo nyingi zipo nyingi zaidi zinakuja. Production ni nzuri sana, nimefanya kazi na producers tofauti tofauti, wasanii wakubwa dunia nzima, every angles unajua dunia tumejaribu kugusa, South Africa, Marekani, like I can say it's worldwide. Na wasanii wote ni wasanii ambao nadhani wataongeza kitu kwenye industry yetu na muziki wetu utapanuka zaidi. So cha pili ni album kama nilivyosema inatoka mwaka huu. Cha tatu, kama waandishi wa habari au watu mlikuwa mnanifuatilia, nadhani mlikuwa mnaniona nimesafiri safiri sana this time around. Nilikuwa siko, nimeenda sehemu tofauti tofauti. Na kikubwa katika safari zangu ni kuhusu muziki wangu. Kama hivyo album, kufinalize na wasanii wengine, kushoot music videos, kufanya vitu vyote vya muziki pamoja na mambo yangu ya fashion. Lakini kitu ambacho nimekuja kukigundua pia, mimi mwenyewe nilikuwa nakiona juu juu tu, lakini baada ya kusafiri na kuona, nilikuja kugundua kwanza namsifu sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia kwa kitu ambacho amekifanya. Unajua Royal Tour mimi nilikuwa naiangalia, sikupata nafasi kwa kweli kuiangalia, nimekuja kuiangalia baadaye, baada ya hivyo vitu kutokea nikaja kuiona. Nimekuja kugundua kama kuna watu wa nje ile wanavyoiangalia, wanaangalia tofauti tunavyoangalia sisi. Sisi tunavyoiangalia Royal Tour tunaona kama tu ndio tunazijua zile sehemu labda tunaenda, lakini kwa mtu wa nje anavyoiangalia tena especially ikafanya mtu ni rais wa nchi, inakuwa kama ticket kubwa sana ya watu kuja kutembelea nchi yetu ya Tanzania kiukweli, kwa sababu watu wengi walikuwa hawajui na attention imepatikana kubwa sana kutokana na mtu ambaye alipresent hiyo Royal Tour ambaye ni rais wetu wa nchi. So sio kitu ambacho kinafanyikaga mara nyingi, especially kwenye nchi ambazo hata kama nchi za kitalii, lakini kuna watu wanatumikaga. Hata Dubai naweza nikasema wanatumiaga wasanii na nini, lakini huwezi kumkuta mtu kama rais au nani. So mfano kama ule nadhani ni mfano mzuri sana sisi kwetu. Kama nilivyosema kwenye safari zangu nimejifunza hivyo kwamba inabidi ianze sisi wenyewe tujaribu sana kutangaza nchi yetu, tujaribu kutangaza nini. Tanzania ni nzuri sana, Tanzania ina vitu vizuri sana. Tanzania ina uwezo sana, ila kutokana na